No, ushindani upo kwa timu zote na ushindani mkubwa of course kwa Tanzania unabaki kwenye timu mbili, Simba na Yanga. Na Yanga anavyo perform anampa stress Simba, na Simba anavyojiandaa anajiandaa kwa ajili ya kumkabili Yanga. Kwa hiyo mpinzani mkubwa wa Yanga ni Simba, na Simba msimu uliopita hawakufanya vibaya, walifanya vizuri sana. Mimi ukiniuliza, walikuwa na msimu bora kwa sababu walifanikiwa kucheza mechi za mwisho ukiacha kombe la FA, mechi ya ligi walicheza mechi ya mwisho wa msimu. Kwenye kombe la Afrika kwa maana ya kombe la shirikisho walicheza mechi ya mwisho. Kwangu mimi ni mafanikio, hawakufanikiwa tu kubeba taji. Kwa hiyo nawaona msimu huu kama wakianzia pale na wao kama waliona ni sehemu ya mafanikio kwa timu ambayo asilimia kubwa ilikuwa mpya, wanakuja kuwa challenge Yanga, sio? Kwa hiyo na Yanga wale.